Jambo wote, jambo wote, jambo wote, jambo wote, jambo wote, mtu mzima nshawasili. Na leo nitaongelea tiba za asili. Vuteni viti kwanza, shikeni biki kwanza, andikeni tiba hii inahusisha miti shamba, yani mimea inayotumika kama dawa, iwe majani, mizizi, maua, mbegu na maganda, nafaka na gundi na kadhalika. Pia mpaka matunda yanahusika, vile vile makundi ya vyakula mbalimbali. Hii tiba haihusu dawa zenye kemikali, mbali na kukutibu au kukuweka fiti, hufanya na kazi ya kujenga mwili na inafanya vyote hivi kwa wakati mmoja. Hii ndo tiba mama, tiba nambari moja. Asilimia 70 ya Waafrika walitegemea. Mapinduzi ya kisayansi yalipofika ikalegea. Ukiangalia gharama ni ndogo, hata bure. Kachume, kachimbe, kunywa na utafune, na wala hazidhuru ukiyafuata masharti. Sasa kibembe ni kwenye dawa za hospitali. Mzee, hizi dawa zina bei, yani utateseka sana bila pei. Mwili ukizizoea unakuwa sugu kwa dawa, na ukipona ugonjwa na baki sumu ya dawa. Kwa hiyo inakubidi kurikava mara mbili. Kaa kijanja ndugu, kaa kwa akili, chunguza kipi kina madhara makubwa, upunguze maafa na hasara zitazokuja. Watafute wajuzi wa tiba hizi, sio ushamba, jitafute we Mswahili, usishikiwe akili. Nature imetubariki, imetupa chakula, mimea yenye tiba nyingi. Wazee wetu walituambia kwamba asili imetimia. Wao walijifunza na kuitunza miti hiyo, ikawatunza pia, wakajitibia magonjwa. Umwa chochote, dawa unayopatiwa unapona. Tuwaombe watujuze na sisi tujifunze kwa wingi vyakula na miti. Yeah, tuache majivuno na ubishi, kingine tubadilishe na mifumo ya kuishi. Miti mingi tuko nayo mitaani mingi, na mingine wala haiko mbali. Muhimu kuwa na mashamba na bustani ili sipotei na tupasa kuhifadhi. Sasa hivi kila kitu dili, naomba nikuhabarishe, kuna watu wanatuibia kwa mgongo wa uhabalisti. Epuka wizi huu kwa kusaka maarifa, hakikisha na kizazi chako kinarithishwa tiba asili yo. Tunarejea kwenye tiba zetu, au sio, zilizowapa nguvu, afya mababu zetu na bibi zetu. Tunachimba, tunachuma, tunabandua magome, au sio? Tunachemsha, tunachoma, tunajifukiza, tunakula, tunakunywa, tunajipaka, tunajitibu bila madhara wala kitu chochote. Hii ni Shule na Shule, Micshariki. Yeah.